So acha mimi niseme kama mchezo mchezo, lakini nasema kiukweli kabisa kwamba hino ni hatari nchini hapa, na hino inaweza ikalipua nchi kutokana na huno ambao tunauita kama udikteta wa rais wetu hapa Samia Suluhu Hassan.
Serengeti mmenifurahisha sana kwa wingi huu mlivyokuja. Na hii askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Sasa niseme ndugu zangu, Serengeti mmenifurahisha sana kwa wingi huu mlivyokuja. Na hii askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Kuna vijana wakorofi hapo katikati wanasukuma wenzao makusudi, washughulikiwe. CCM oye!
So nimejaribu hapa kutafuta maana ya dikteta.
Vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie.
Ni nani ambaye anapaswa kuitwa dikteta, ama ni yupi, ama ni vitendo gani vile ambavyo rais akivifanya ama mtawala ama yoyote yule ambaye ni kiongozi akivifanya, basi anaweza akapewa jina la udikteta.
Kuna vijana wakorofi hapo katikati wanasukuma wenzao makusudi, washughulikiwe. CCM oye!
Dikteta inamaanisha hivi: ni neno la kumtaja mtawala asiyebanwa na sheria na kutumia nguvu ya dola kuendeleza utawala wake na kutokubali upinzani. Hiyo ndio maana ya dikteta. Sasa kama nitakuwa nimekosea kumwita Suluhu Hassan Samia rais wetu hapa Tanzania dikteta, basi maana ya dikteta nimeisema na nitairejelea tena. Maana ya dikteta, dikteta inamaanisha ya kwamba ni neno la kumtaja mtawala asiyebanwa na sheria na kutumia nguvu ya dola kuendeleza utawala wake na kutokubaliana na upinzani. Je, Suluhu Hassan Samia anakubaliana na upinzani? Ya, najua watu wengi wanasema anakubaliana na upinzani kwa sababu kunavyo vyama vidogo vidogo ambavyo pia vimejitosa kwenye huno uchaguzi, lakini kitu ambacho hukijui ni ile ya kwamba Suluhu Hassan kabisa alijua yeye pamoja na serikali yake ya CCM kivyovyote kabisa itakuwa ngumu kwao na itakuwa mlima mzito sana kupanda kwao endapo watashindana na Tundu Lissu ambaye yuko kwenye kile chama cha Chadema, ambapo ndio maana wakaamua kumweka ndani yule msee pale. Lakini isitoshe tu vile bado tumeweza kuona ya kwamba kunavyo vitu ambavyo vinaendelea nchini sahino kama hichi ambacho nimekuelekeza mara ya kwanza. Sikudhani hata siku moja kabisa Suluhu Hassan anaweza akatoa matamshi kama haya, ambapo alichukua hino serikali kwa mtu ambaye alikuwa yapenda wananchi wake, ni mtu ambaye alikuwa anasikiliza vilio, anasikiliza kila wakati kilio cha mwananchi, na siku zote ambaye alikuwa kwenye uongozi kabla huyu Mama Samia alikuwa ni mtu ambaye kamwe kabisa hawezi akasikiliza mtu ambaye yuko ndani ya serikali kabla mwananchi yake. Alikuwa anasikiliza mwananchi mwanzo, ndio mwingine baadaye anafuata. Mtu wa chini mwanzo ndo anamsikiliza, anayefuata ni yule wa juu. Leo hino mama ameenda kwenye mkutano wake wa kisiasa ambaye anauza sera zake ili aweze kuchaguliwa rais wa Tanzania kwa awamu yake ya kwanza, kwa sababu ile awamu nyingine tukumbuke ya kwamba ilikuwa ni awamu ya mwenda zake Magufuli. Kwa hakika, kwa sababu yeye ndo alikuwa mwanachini wa Magufuli, ikamlazimu na kumbidi yeye ashikilie ili ile awamu iweze kuisha, atafute awamu yake ya kwanza ambayo ndio hii hapa sasa. Kitu ambacho Watanzania wengi hawajajua ni kwamba Suluhu Hassan Samia akipata hino awamu na kuwa kiongozi wa nchi ya Tanzania, ambapo tayari ni kama ashapata, kwa sababu hana mpinzani, ana kura zinapigwa yeye dhidi ya nani? Hilo ndio swali la kwanza, ambapo hakuna mtu yeyote ambaye anashindana naye mpaka sasa. Kura zitapigwa baina yake na yake yeye mwenyewe. Sasa kampeni na ushindani wote ambao anaofanya yeye pamoja na yeye mwenyewe tayari. So get to know ama jua ya kwamba atapiga miaka 5 hino ambayo ndio katiba yake katiba yake inamruhusu kupiga miaka 5 kama rais wa Tanzania. Lakini pia vile vile tukumbuke ya kwamba once akishamaliza hino miaka yake 5, katiba itamruhusu tena kung'ang'ania miaka 5 mingine ili aweze kuongoza nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi ya Tanzania katiba yake inasema kwamba kiongozi ni yule ambaye ataongoza miaka 10, na kwa sababu kiongozi ataongoza miaka 10, basi miaka 5 ataipiga na bado vile vile atakuwa akona miaka 5 mingine. So you can count from 2025 mpaka 2030, then from 2030 mpaka 2035. Kwa hivyo mwaka wa 2025 ambao ndio tuko sahino, Mama Samia akuwe kiongozi. Hesabu miaka 5 ambayo itakuwa miaka 5 ambayo itakuwa mwaka wa 2030. Mwaka 2030 eka 5 mingine tena endapo atakuwa amechaguliwa, kwa sababu atakuwa ameongoza serikali na serikali atakuwa ameshikilia na vyombo vya dola atakuwa amevishikilia kama tunavyoona, kwa sababu ni mtu ambaye ametuonyesha wazi kabisa ya kwamba yeye ni dictator, meaning that hakuna ambaye atambwaga tena pia ule upande, kwa sababu atakuwa amefungia upinzani pia still. So that means ya kwamba another 5 years after 2030 itakuwa 2035 ndio Suluhu Hassan Samia aweze kutoka kwenye uno uongozi, wakati uongozi mdogo ambao ako nao ama miaka kidogo ambao alichukua kutoka kwa Magufuli ni hivi ambavyo alionyesha. Ni kitu ambacho nimekiona mwenyewe nikashika kichwa. I was like, huyu mama, huu ubaya wote ambao anaambiwa, mimi I was thinking that people are just making mocking of her. Unajua tumezoea kama Afrika siku hizi kila kiongozi atakayekuwa kwenye madaraka pale ya kwamba endapo atakuwa hajafanya kitu fulani ambacho yeye mtu hajakipata, basi ataungana na wenzake kusema kwamba mtu fulani hatumtaki ende zake, lakini kama ameshikiwa atakuwa mtu ambaye anamsifia. Lakini Suluhu Hassan Samia imekuwa tofauti mwaka huno, ambapo watu wengi sana nchini wanaanza kumkataa ama wameanza kumkataa ama wameona vitu ambavyo havistahili kwake, ambavyo wameamua na kuja hadharani kusema kwamba kamwe kabisa hawatompigia kura. Lakini sasa Mama Samia Suluhu Hassan akijitokeza hadharani wazi kama hivi na kusema ama kuamrisha polisi wa Tanzania ya kwamba washughulikie mwananchi, hiyo inamaanisha nini? Kauli hino ambayo ameitangaza hapa ndio kauli ile ile ambayo alitangaza hapo awali juzi tu kama siku kadha wa kadha, ambapo alikuja akatamka waziwazi na kusema kwamba kunao baadhi ya wananchi kutoka nchi jirani ambao waliweza, na nukuu maneno ya Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania, kunao baadhi ya wananchi kutoka nchi jirani ambao waliweza kuingia kwenye nchi yetu ili kujaribu kuvuruga amani, lakini tuliwashughulikia kivilivyo na hao hawatorudia tena jambo walilofanya, akimaanisha kwamba kuna wale baadhi ambao walikuwa wanajifanya ama ndio wana harakati kutoka nchi ya Kenya ambao waliweza kuingia nchini Tanzania, ambapo walienda kwa minajili ya kusikiliza ama kufuatilia ile kesi ya Tundu Lissu, lakini baadhi yao wengine walichukuliwa na kuwekwa gerezani, baadhi yao wengine walichukuliwa na kuweka kizimbani, baadhi yao wengine walichukuliwa na kutekwa na kufanywa vitendo vibaya ikiwemo kubakwa pia, ambao ni wanaume hao ambao walijitokeza hadharani na kusema wazi kabisa kwamba walibakwa na wanaume ambao walikuwa wametumwa nchini Tanzania na Hassan Suluhu Samia ambaye ni rais wa Tanzania. Na Suluhu Hassan Samia naye pia vile vile akajitokeza hadharani na kusema kwamba yeye ndo alitumanisha, kwa sababu akisema kwamba kunao baadhi ya watu walikuja na tuliwashughulikia vilivyo na sasa hawatojaribu tena, kumaanisha amri ilitoka kwa nani? Amri ilitoka kwake. The same thing ambao ametoa amri mchana kweupe leo akisema kwamba wananchi ambao wako pale kwenye ule mkutano washughulikiwe na polisi vilivyo. What does that mean? Ya kwamba wapigwe, ya kwamba watekwe, ya kwamba wauliwe, ya kwamba wapewe adabu, ya kwamba wafanywe kitu kibaya ambacho kitawafanya wanyamaze, something like that, ambavyo ni vitu ambavyo hatukuwahi viona awali, especially kwa kiongozi kama huyu, kiongozi ambaye ni mama, kiongozi ambaye anafaa akuwe mtu ambaye anapenda wananchi, kiongozi ambaye anafaa achukulie wananchi kama watoto wake, aitwe mama wa taifa. Because at first tuliposikia wengi ya kwamba Suluhu Hassan Samia anaenda kuwa rais, tulijua basi Tanzania yetu imepata rais mwanamke wa kwanza, Tanzania yetu imepata rais ambaye atakuwa anajali maslahi ya wananchi, maslahi ya wamama, maslahi ya watoto wadogo, maslahi ya vijana wadogo, kwa sababu yeye ako na ile roho ya mama, na kwa sababu tunajua mama siku zote anapenda mtoto wake kuanzia alipomzaa tumboni mpaka kipindi anamweka kaburini, mama husikia uchungu sana. Tukajua Hassan Samia Suluhu atakuwa na roho ile ile, lakini kitu ambacho tulikuwa hakitukijui ni usiku wa giza, jambo zito sana ambalo mama analipitisha, ni jambo ambalo halifai kuigwa na halifai kuwa la kuigwa kokote kule kabisa, japo kuwa nchi imebaki kutuliza amani yake na nchi tunaiombea izidi kutuliza amani yake, lakini kitendo ambacho Suluhu Hassan rais wa Tanzania anakifanya sio kitendo kizuri, na kitendo cha kwamba amekionyesha hadharani ya kwamba yeye ndio anatoa amri kama jeshi kuu wa Tanzania ya kwamba baadhi ya watu washughulikiwe.
Inatupa taswira tofauti.
Askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Kuna vijana wakorofi hapo katikati wanasukuma wenzao makusudi, washughulikiwe. CCM oye!